No way.
Kwa unaona zile movie za Faransa zile ambazo wanawekaga watu wawili kwenye buti, kiukweli huko mnakaa wawili vizuri tu. Yaani vizuri kabisa. Hapa mimi kikaa zangu hapa kuna hata wewe unaweza kuja kukaa pembeni hapa fresh, lakini pia unaweza kuna hii sehemu hapo ukifungua hivi una access kule mbele kule. Like ehe, katokea katikati nini, ni kweli mtu anapitia hapa anatoka. Aya. Hey. Ha, mwanangu, ila kuna joto kinoma. Anyway, Volkswagen Jetta. Sasa kitu ambacho mimi ningewaambia Watanzania wenzangu ni kwamba haya magari Bongo bado hayako mengi, lakini spare zake zipo kibao yani. And hata bei yake ni it's fairly very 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 cheap. Yani ukifanisha bei ya kununua hii gari kwa quality hii, ni bora ununue nini? Bora ununue gari kule, sio ukaenda kununua gari kama let's say Crown hivi au hata Premium mfano. Sababu mimi siamini gari ni cheaper kuliko Premium bei yake. Ndio hicho, kwa sababu sasa watu hawajazijua bado vizuri hizi gari, alafu wanaona kama pengine labda ni msala, lakini ni gari ngumu kishenzi. Sababu mpaka watu milioni 14 wamenunua gari mwanangu, ni gari zuri. Anyway, that's not boot around the beach. Issue ambayo tunatakiwa tuifanye leo ni kwamba kuna ndugu yetu mmoja ambaye alikula mzinga. Sasa gari ipo kituo cha polisi, alafu ni gari yetu pendwa kabisa. Kwa hiyo sasa tunatakiwa tuende sasa hivi, tutoke hapa tuende Gogoni, alafu tukaangalie utaratibu wa kuitoa gari kule polisi, tuirudishe hapa garage, tuanze kufanya nini? Kuitengeneza. Mtuhumiwa mwenyewe si mtuhumiwa mwingine, bali njoo nikuonyeshe, yupo humu ndani. Kiki, yani Kiki yuko busy kishenzi. Mtuhumiwa ni huyo hapa. Huyo hapa. Huyu jamaa ndo aliyetukaza.
Sasa
Kwa hiyo sasa hivi yuko chini ya ulinzi.
sawa.
Tumeenda naye.
Yani yupo kwa dhamana, hataki kusafiri nje ya mji. Hutaki kutoka.
Oh, hiyo
Hivi ni juu.
ya gani?
Volkswagen Jetta.
Ah.
Yeah. Anyway, so tuondoke sasa hivi tuanze kule sasa nani.
Sawa.
Alafu tukaangalia utaratibu mwingine ukoje. Cheers. Uko record?
Ndoto.
Eti mwanangu. Anyway. So, we're back. Sasa funny thing ni kwamba tulikuwa tumetoka tuna rekodi muda mrefu kama for like 3 4 5 minutes hivi, alafu tunafika maeneo ya Mwenge hapa, cameraman wangu anapeta alikuwa hajaminya recording, kwa hiyo imebidi na tuanze upya. Anyway, lakini safari ni hii kwamba tumetoka ofisini tunaelekea Gogoni kwenda kuangalia hiyo gari. Tupo na mtumiwa wetu hapo nyuma. Mtumiwa nafikiri atakuwa ameshafunga mkanda. Maana baada ya ile impact ile alitoka tu anasimulia kwamba mkanda unasaidia sana, una save maisha.
Wote walitoka.
Wote actually watumiwa wako wawili na mwingine yuko nyuma. Mtumiwa alipiga simu, gari limeisha, yaani gari
Hamna kitu.
yaani gari hamna kitu. Anyway, so one thing ambayo tumenotice baada ya kutoka tu ofisini pale tulivyokaa kwenye gari ni kwamba tulikuwa tu kama wanne hapa ambao roughly tuna kama kilo kama 190 in total. Lakini tumekuja kugundua kwamba yani gari limeshuka chini sana. Like the moment tumekaa watu wanne ni kwamba hata tulivyokuwa tunapita huko ofisini pale kupita kwenye rough road zile, gari ilikuwa inagusa chini, yani kwa itabidi uwe nayo very very niseme careful kwenye rough road kwa sababu unaweza ukadamage vitu huko chini. Lakini pia unaweza kukuta pengine ni suspension zimekuwa zimeanza kuisha za gari au coil springs zile, kwa sababu hii gari mbele inakuja na double wishbone suspension, umeona, ambazo ni independent, lakini nyuma inakuja na multi-link strut suspension ambazo Kunakuwa kuna shock pamoja na coil imezungushwa pembeni ya shock ambazo basically ni very basic suspensions, lakini kwa sababu ni sedan, we can haiwezi kuweza fit in anything complex than that. Umeona? So hiyo inawezekana ikawa ni sababu ya gari kuifanya kushuka chini. So sasa hivi hapa tuko Mwenge. Tunatakiwa tupite route ya Ubungo, Ubungo Kimara Mwisho. Anyway, so tunapita route ya Ubungo, Kimara Mwisho, Mbezi Mwisho, Gogoni, and tutajaribu kutest how fast gari inaweza kafika speed yake, kwa sababu ukiangalia speedometer hapa ina speed 260. Umeona eh? Sasa tutajaribu kuiaccelerate, kuipush, tuone tunaweza tukafika speed gani maximum kwenye zile barabara ambazo zinaruhusu za highway ya kutoka Kimara Mwisho kwenda Mbezi Mwisho. And labda tu niwaulize abiria wangu, nikianza na mtuhumiwa. Mtuhumiwa, wewe wakati tunapata ajali ulikuwa unaonyesha speed gani? Ilikuwa kubwa. Anyway, unahisi tunaweza kufika speed gani na hii gari kwenye ile barabara?
Kwa ile
Maximum ambapo kwamba kutokana na traffic labda maximum speed utafika ni hii hapa.
sasa hapo kweli inategemea jinsi inavyochanganya. Ile ikichanganya fast unaweza kapiga hata mpaka 160.
160. Previous.
Ah, jana wangu kuja na bodaboda imefika 100. Kwa hiyo kama bodaboda imefika 100.
Bodaboda ilifika 100.
Nyie sasa mnabidi make sure.
Tukaze zaidi. And unajua the thing is ni kwamba inaweza ikafika kwa sababu hii gari, hii engine yake ina turbo. Umeona, ina turbo pamoja na ina cc 490, alafu na gari zima in general sio zito, ni gari jepesi. Sasa kwa watu ambao hamjui kazi ya turbo ni kwamba kazi ya turbo yenyewe ni kwa ajili ya kuongeza hewa kwenye engine, sababu ili engine iweze kufanya kazi inahitaji mafuta, inahitaji hewa, inahitaji nini? Moto. Moto plug inatoa huo moto, lakini hewa inavyoingia, hewa inatokea nje inaingia ndani. Sasa na mafuta, injectors zinaingiza mafuta ndani ya engine. Sasa ukiongeza kimoja kati ya hivyo, gari lazima itakuwa na nguvu zaidi. Ukiongeza mafuta, gari itakuwa na ita produce more power. Ukiongeza hewa, gari ita produce more power. Umeona eh? Ukiongeza ile ignition timing ukacheza nao vizuri kwenye tuning, gari itatengeneza more power. Sasa hii hapa inakuja na turbo, ambapo kazi ya turbo yenyewe ni kuongeza hewa kwenye engine. Sawa, kwamba inavyofanya kazi ni kwamba turbo imefungwa pembeni ya exhaust manifold, kwamba inaendeshwa na ule moshi wa exhaust, kwamba baada ya combustion take place, ule moshi ambao unatakiwa utoke kwenye exhaust uende nje, unapotoka kwenye exhaust, kwenye engine pale unakuwa na pressure kubwa sana. Kwa hiyo turbo imewekwa pale pembeni ya exhaust manifold, ambao ule moshi unaizungusha ile turbo kwa sababu unatoka na pressure kubwa. Kwenye turbo kuna kitu kinaitwa turbine. Umeona? Kuna turbine, alafu kuna upande wa pili wa turbo kuna compressor. Sawa? Kwa ile turbine inavyozungushwa inazungusha na compressor kwa sababu zimeunganishwa na nini na shaft. Sasa ile compressor inavyozunguka sasa inafanya nini? Inaanza kufanya nini? Kuvuta hewa kutoka nje sasa. Umeona, kwa sababu utakuta kuna gari nyingi za turbo zina kitu kinaitwa front mount intercooler au kuna kitu inaitwa intercooler. Front mount ile ambayo inakaa mbele, intercooler unakuta zingine zinakuwa zipo kama kwenye Subaru zipo juu ya bonnet hapo. Hasa kazi ya zile intercooler ni basic ni kupooza ile hewa ambayo turbo inaivuta, sawa, ili iingie kwenye engine. Kwa sababu sasa turbo yenyewe sina ule moshi si unakuwa ni wa moto. Kwa hiyo automatically hata hewa ambayo inaivuta nje, ile hewa lazima inakuwa ni ya moto, ambayo hewa ya moto ukiingiza kwenye engine inakuwa sio nzuri sana, kwa sababu inakuwa haiko dense kwenye, haina oxygen ya kutosha, kwa sababu sio ya baridi. Kwa hiyo inafanya kwamba ile hewa sasa ikishavutwa inaingizwa kwenye system ya intercooler sasa, kwenye zile pipe za intercooler inapelekwa kwenye intercooler kwenda fine kupoza, na ndio maana intercooler inakuwaga exposed siku zote nje kwenye ubaridi, umeona, kwa ajili ya kupoza ile hewa, na ndio maana kuna upande wa kwenye intercooler kuna upande mbili, kuna upande wa hot air alafu kuna upande wa cold air. Kwa huku inakuwa inaingia hewa ambayo imefanya imetoka kwenye imevutwa na turbo inapozwa, alafu inatoka upande wa pili huku inakuwa ni ya baridi kwa ajili ya kwenda kuingia kwenye engine, ambapo ingia kwenye engine inaenda kufine kusaidia kuchoma mafuta much more efficient. Ili gari linakuja na hiyo technology. That means alafu on top of that sasa unatoa hiyo technology inakuja na technology ya kwenye gearbox yake. Hii gearbox ya DSG hizi ni gearbox ambazo ni za high performance, yani ni za gearbox ambazo zina performance kubwa kishenzi yani. Umeona kwenye upande wa kubadilisha gear, yani upotezi muda yani. Yaani gear moja inavyozunguka nyingine tayari inakuwa ishaanza kuzunguka. Kwa hiyo ikija kuingia ya pili tayari ilikuwa kwenye rotation. Upotezi ile hakunaga hapa. Hapa ni kibati kibati. Kwa hiyo kuna possibility unaweza ukafika hata speed 200. I am just saying hypothetically though. Semi kwamba tutafika speed 200, lakini There is a huge possibility ya kufika speed kwa sababu gari lina teknolojia ya kuruhusu hicho kitu, lakini sasa unakuta barabara na yenyewe inakuwa ina mipango yake. So tukija kuangalia uhalisia ili gari kwa Tanzania, mimi nafikiri kwa Tanzania linawafaa, and the reason linawafaa ni kwa sababu mfano kama hii gari ni ya mwaka 2000, generation ya A5, Volkswagen Jetta A5 imeanza mwaka 2005, umeona, ambao ni zamani kidogo, lakini spare zake bado zipo, umeona, spare zake zipo nyingi, hata kama ni ya zamani, lakini spare zipo nyingi, alafu spare zake sio very expensive kama tunavyokuwa tunadhania kwamba like itakuwa bei mbaya sana nini. Hapana, ni bei ambazo ni za kawaida sana. Umeona, ni bei ambazo ni hii sisi 1980.
Ina sisi ngapi? 1900.
80.
Na turbo moja tu.
Turbo moja hiyo.
Sasa kwa nini unajua yani kwa nini wabongo wanaogopa ni perspective au ni nini?
Yeah, ndio hicho tu ni perspective, lakini pia hata kukosa elimu. Unakuta watu hawajajua kwamba hivi vitu viko hivyo. Kwa mtu anakuwa tuna ile notion yetu ya zamani
Kwa magari ya mzungu gharama
yeah. Umeona?
1900 ni
Ni very affordable, ni CC ambazo sio za kutisha. Umeona? Ni CC ambazo sio za kutisha. Na hata ukija let's say mfano kwenye consumption, ile ina consumption nzuri sana. Licha ya kuwa na turbo na nini, lakini kwa mfano kama kwa mjini lita moja unakwenda kilomita karibu 15, umeona, kwa mjini ambao it's good, kwa sababu ukienda kama mjini unapata kilomita 15, that means kwenye highway kama unasafiri nayo mkoani unaweza ukacheza kwenye 17, 18, umeona, ambayo ni nzuri zaidi. Yeah. Honest, I'm gonna be honest with you ni kwamba hili gari yani limekazwa, yani unajua hii kitu waga nimeongea sana kuhusu gari za Volkswagen zote, yani huwa zimekazwa, yani gari ambayo yani ukiwa unaendesha huisikii kama iko loose, inagonga gonga, sijui mara sijui kuna mlio gani unatoka huku, sijui mara sijui steering rack inagonga, sijui mara sijui hakuna, yani imekazwa. Of course hapa imefika tumebadilisha baadhi ya vitu, that's why kidogo ipo firm, lakini generally gari zote za Volkswagen zipo very very tough, yani in terms of kukazwa, na hata comfort yake ni nzuri. Umeona hivi viti vyenyewe vina provide support nzuri sana unapokuwa unaendesha, na the fact kwamba unaweza ukachezesha steering telescopically ukaivuta mbele kama hivi, umeona inakuwa karibu zaidi, inakuwa ni bomba zaidi, inakupa mtu much more control ya mikono yako na steering yako. Ukija kwenye acceleration sasa, kwa sababu ina turbo, yeah, umeona inavyotembea. Lakini sasa the thing ambayo nimenotice ni kwamba turbo yake ni like niseme boost yake ina engage somewhere okay kwenye RPM 2500, yeah, somewhere 2500 hapo mpaka 2700 ndio unasikia sasa pale ukikanyaga mpaka hapo unaweza ukasikia ile turbo inakuonyesha spool, lakini ukiwa below that unaona kabisa kwamba gari inafanya nini, inakuwa ina struggle ku accelerate kama tu gari ambayo haina turbo, like boost inakuwa iko solo kwa unakuwa una lakini tutajaribu ku demonstrate ukifika kwenye barabara ambazo ziko open vizuri, tunaweza tukawaonyesha hivyo, lakini still sio kwamba uendeshaji design hiyo ndo uendeshaji ambao unatakiwa uendeshe kila siku mjini, kwa sababu ukifanya hivyo again unaweza kuwa una sacrifice performance kwa ajili ya fuel. Umeona hizi turbo zake ni turbo ambazo ni ndogo, kwa hiyo zina spool haraka, yani hata kwenye ukiwa na RPM kama 2500 hata ukaiacha tu ikabuild taratibu taratibu wenyewe it's fine, yani unapata bado performance nzuri tu, sababu kwa mjini mjini huko uhitaji kukimbia sana, yani uhitaji kuwa na spidi kubwa, umeona. So hicho ni kitu ambacho so far nime notice na nimependa kwenye hii gari, umeona. Lakini pia kiukweli nizungumzia hata build quality. Wazee, build quality ni nzuri, yani material ambazo zipo humu ndani wamejitahidi yani. Ni material ambazo ni kidogo ni high quality yani, sio zile material ambazo tumezizoea zile.
Kama kwenye Nissan labda hivi ukiingia ukigusa hivi unakuta tu ni pa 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 plastiki. Hata likikaa unakuta plastiki ishajichora chora vialama alama, mtoto alikuwa anachora chora kwa kuuza shaweka vialama kibao yani. Hii kidogo iko a bit classic and fancy. Materials zimewekwa sio rahisi kuharibika, na hata zikichafuka ni rahisi sana kufuta alafu bila kuacha doa. So that's, I think, ni kitu kizuri pia kwa nayo kwenye gari, kwa sababu kumbuka tunajaribu kuangalia sababu ambazo zimeifanya hii gari kuwa the best selling vehicle ya Volkswagen, na tumeshasema the fact kwamba ni sedan, umeona ni that means iko more practical, iko more versatile in terms of kubeba watu na especially kama kwenye familia. Lakini na pia the fact kwamba imetengenezwa kwenye platform ya Golf, that means ina share so many components na Volkswagen Golf, ambayo tunajua kwamba Volkswagen Golf ni moja kati ya gari ambayo inafanya vizuri sana sokoni kwenye market ya Volkswagen, na ni gari ambayo inapendwa sana, nimesifika sana kwa kuwa durable. Kwa hiyo na yenyewe hapa inatumia upenyo huo, lakini sasa kwa sababu yenyewe it has much to offer, ndio maana imeweza kuipita hata nini, let's say gari kama Volkswagen Golf kwenye success ya mauzo. Ila one thing ambayo nime notice, aka gari simuona kanavyochanganya, anajitahidi jamaa vipi sasa? So tunataka tuangalie tutafika speed ngapi hii sehemu ambayo kidogo naona matano. So tunaitoa gari kwenye dynamic drive, tunaweka kwenye sport, alafu unaona taa zinaruhusu hapo, tunaanza kwenda. Ngoja. Ah, hili basi vipi sasa? Haya, poa, ametuambia tupite huku 160. Kuna kona hapa, tunapungua kidogo, tunapungua kidogo, tupitie upande wa huku, tunaendelea. Ngoja, we are still going. Tuko mia ngapi? 120, eh?
Ufiki sasa. Shaisha mahesabu.
Ngoja hapa, tukipita hapa katikati hapa, tunapita hapa, tunafika 160. I generally think tunafika 160. Kwa 160 tunaitafuta 180.
Pale mbele ya hoteli
Usiogope. Ah, okay. Umeona lakini sasa jinsi gari linavyokuwa na pulling kubwa eh? Haya, ngoja. Tuna downshift, tunakuja gia namba 5, tuna downshift, tunakuja gia namba 4, tuna downshift gia namba 5, namba 3 tunaondoka. Ah, huyu vipi? 140, 160. Lakini unajua the way gari iko very stable mwanangu. Umeona jinsi linavyohama yani ukiata kwenye high speed lakini bado limetulia kishenzi. Yani hamna gari kuteleza nini.
Unaona unahama taratibu.
Taratibu, and because sasa kwa sababu ingekuwa gari ambayo inavuta nyuma ingekuwa a bit tricky kufanya hicho kitu. Lakini kwa sababu sasa hii inavuta mbele ndio maana itabidi ucheze na steering vizuri sana, kwa sababu na yenyewe ukitokea ukachezesha steering haraka hivi, yeah, ina understeer alafu unajikuta tena ni tatizo. Umeona? So unakuwa unahama taratibu, yani usichezeshe steering hivi ghafla. Yani kama unaanza kuhama unaanza kuivuta taratibu taratibu taratibu, unahama unarudisha taratibu na una move nayo. That way unaweza Enjoy zaidi na ukawa much more safe unapokuwa una cruise kwenye highway, na hata kama unakuwa unasafiri kama gari mbona inavuta nyuma. Sasa kitu ambacho unatakiwa avoid ukiwa kwenye high speed ni kushika breki za ghafla. Umeona, ukashika breki za ghafla, kinachotokea ni kwamba mbele si kuna inama hivi, nyuma kuna nyanyuka, nyuma kukinyanyuka una lose traction. Kwa hiyo ikatokea hiyo situation ambayo ukashika breki ghafla, gari kafanya hivi, alafu kacheza steering kidogo hivi, gari ina spin, ina skid. Umeona, ambayo inakuwa ni sasa ndo ajali sasa hiyo. Kitu ambacho mfano angalia hizi Subaru siku hizi, hizi zote wa chumba hizi na zinyama zote hizi, angalia 180. Lakini simuona jinsi gani tulivyokuwa comfortable kwenye gari, yani hufeel kama 180, the car it's stable, yani hakuna vibrations za ajabu ajabu.
180.
Hii ndo sababu kubwa ilizofanya hizi gari zikawa zinauzwa kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu kupata hii feeling ambayo unaipata sasa hivi kwamba uko speed 180 and na ni gari ndogo, it's just hamna Toyota inaweza kukupa hiyo feeling, hamna, honestly hakuna. Unaona kama kona mlima, angalia 150, 160, 170, see, it's just pure perfection when it comes to engineering, kwa sababu hamna kitu ambacho kina set off kama unakuwa unaendesha gari alafu feedback ambayo unaipata kwenye gari every time ukifika speed fulani, speed 80, speed 100, ile feedback inakufanya una lose confidence zaidi ya gari kwamba like siwezi nikalipush zaidi. Mfano kama sasa hivi hapa na downshift, tunaondoka 100, 120 hiyo tayari. Umeona kwenye kona kama hii pia unakuwa nao taratibu, una run nao taratibu sababu usiweke too much pressure kwenye matairi. Umeona 160 kwenye kona, unaangalia apex iko wapi, unaenda nayo, usiweke too much stress kwenye tairi isije ikapasuka. Sababu again ukiweka too much stress kwenye kona, unapokuwa unakata kona, tairi inaweza ikafanya nini? Ikabust. And you don't want that to happen. So sisi tumeshafika na sehemu ambayo tunatakiwa tuingie, ambayo ni huku kituoni. Kwa mtuhumiwa sasa hivi hapa tumbo lake lishaanza kupata joto. Doesn't look good. Downshift, downshift. Umeona? Tunarudisha gari kwenye dynamic drive. We are good. So I hope mmepata picha ambayo tunawaambia. Sasa ili kufanya mambo tulivyo tunafanya sisi au kujaribu vitu ambavyo tunafanya sisi, unaweza ku download application ya Cassandra sasa. Alafu kaendelea kula elimu kidogo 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 mpaka nafika mahali sasa nawe unakuwa umekuwa nguli. Unakuwa unaelewa kwamba gari nitakiwa niliendeshe vipi, kama naendesha speed fulani nitakiwa nikae nalo vipi, na kuwa nikata kona nikate kona kwa staili gani, ni overtake kwa staili gani. All those kind of stuff unaweza ukazipata na application ya Cassandra ambayo iko available Play Store. And sasa hivi tumewekea mpaka forum. Kwa hiyo mtu anaweza kajiunga kwenye forum, tunaweza tukaendelea kufanya nini? Tukaendelea kuchat kuhusu magari, kupiga story na wadau mbalimbali kuhusu magari. Kama una tatizo unaweza ukaliandika pale, ukashauriwa na watu ambao tayari wana uzoefu na hicho kitu. Una gari unataka kununua, unaweza ukauliza mule ndani. Yaani like everything ambayo unataka, takataka zote kuhusu magari unaweza ukazikuta kwenye forum. Ushindwe wewe tu. Sasa tukifika pale kituoni tutajaribu kuonyesha gari lina hali gani. And Eric nafikiri atapata muda wa kuweza kutuelezea kwenye podcast ilikuweje. Atuambie like what happened. Roma sana. So cheers guys.
And I saw the sun in your eyes You again one last time. What I wouldn't do just to hold you again one last time.